Je, umewahi kuacha kufikiria kwamba jinsi unavyoishi maisha yako ya kila siku inaweza kuwa inakutenganisha na Mungu bila wewe kujua? Yohana, mmoja wa wanafunzi wakuu zaidi wa Kristo, alituachia mafundisho sahili lakini yenye nguvu ambayo yanaweza kubadilisha kabisa utaratibu wetu na kutuleta karibu na Muumba. Katika video hii, utagundua vipande sita vya ushauri wa Kibiblia kutoka kwa Yohana vitakavyoongoza kila hatua ya maisha yako na Mungu, kuanzia jinsi ya kuanza siku kwa imani hadi jinsi ya kuweka moyo wako safi katika uso wa magumu. Ikiwa unataka kuishi maisha yaliyounganishwa zaidi, yenye amani ya ndani, furaha na mwongozo wa kimungu, maudhui haya ni kwa ajili yako. Kaa hadi mwisho, kwa sababu kila ushauri ni ufunguo unaoweza kufungua milango mipya ya kiroho na kubadilisha uhusiano wako na Mungu. Kabla hatujaanza, usisahau kusubscribe kwenye chaneli na kuwasha kengele ili usikose mafundisho yoyote yatakayofanya upya imani yako na utaratibu wako wa kila siku. Pia, toa maoni kuhusu ni vidokezo vipi kati ya hivi unahisi unahitaji kutekeleza kwanza. Pende Mungu kuliko yote. Kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote kuna maanisha kuweka uhusiano wetu naye katikati ya maisha yetu yote, tukielekeza kila wazo, neno na tendo kuelekea utukufu wake. Hili ni wazo ambalo, ingawa linaonekana kuwa rahisi kijuujuu, linahitaji uelewa wa kina na kujisalimisha kikamilifu, kwa sababu kumpenda Mungu hakukomei kwenye nyakati maalum za maombi au ibada, bali lazima kupenyeza kila kipengele cha maisha ya kila siku. Yohana, katika maandishi yake, anakazia kwamba upendo huu ndio msingi ambao juu yake maisha yote ya kiroho yamejengwa, na kwamba jaribio lolote la kugawanya uangalifu wa mtu kati ya Mungu na mambo ya ulimwengu bila shaka huongoza kwenye moyo uliotawanyika na imani iliyodhoofika. Kumpenda Mungu zaidi ya yote kuna maanisha kujitolea mara kwa mara katika uchaguzi. Kila siku inatoa fursa nyingi za kutanguliza mambo mengine: kazi, raha za kibinafsi, matamanio ya mwili na wasiwasi juu ya hadhi au kutambuliwa. Lakini Yohana anatukumbusha kwamba vikengusha fikira hivi haviwezi kuwa muhimu zaidi kuliko uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote ni kuelewa kwamba yeye ndiye chanzo cha kuwepo kwa vitu vyote, muumba wa vitu vyote, na kwamba hakuna chochote duniani, hata cha dharura au cha kuvutia jinsi gani, kinaweza kuchukua nafasi ya uhitaji wa kumgukia yeye. Upendo huu si wa kihisia tu, bali ni wa kimantiki, unaohitaji utambuzi kutambua kwamba kuridhika na usalama wa kweli unaweza kupatikana tu kwake. Upendo huu unajidhihirisha kwa kujisalimisha kikamilifu kwa mapenzi na maamuzi yetu. Kumpenda Mungu kuna maanisha kutafuta mwongozo wake kabla ya kuchukua hatua yoyote, kumruhusu atengeneze vipaumbele vyetu na chaguzi zetu.
na kuwasilisha ubinafsi wetu kwa mapenzi yake. Hii haimaanishi kwamba mahitaji na matamanio yetu hayana umuhimu, lakini badala yake yanapaswa kuchujwa kupitia yale yanayompendeza Mungu na siyo yale ambayo yanafaa au yenye faida kwetu sisi wenyewe tu. Kwa maneno mengine, maisha ya kila siku huwa zoezi la mara kwa mara katika tathmini. Kila neno linalozungumzwa, kila ishara inayofanywa na kila uamuzi unaofanywa lazima utafakari upendo huu, kubadilisha vitendo vya kawaida katika vitendo vya ibada. Kula, kufanya kazi, kusoma, kupumzika au kuingiliana na wengine huwa fursa za kuonyesha heshima na kujipatanisha na mapenzi ya Mungu. Zaidi ya hayo, kumpenda Mungu kuliko yote kunahitaji upinzani dhidi ya majaribu ya ulimwengu. Jamii ya kisasa hutuletea kila wakati maadili ambayo yanashindana na upendo wa kimungu, hamu ya nguvu, utajiri, umaarufu na raha ya haraka. Yohana anatuonya kwamba kukubali kusihi bila utambuzi kunadhoofisha imani na kuuguza moyo kutoka kwa Mungu. Kumpenda Mungu kunahitaji uangalifu wa ndani, tahadhari ya mara kwa mara ya kutoruhusu vipaumbele vya muda kuficha umuhimu wa milele wa kudumisha ushirika naye. Kukesha huku si ulinzi tu dhidi ya matendo ya nje, bali ni nidhamu ya akili na roho, mafunzo ya kila siku ya kutambua mahali ambapo chanzo cha kweli cha uhai na maana kinakaa. Kina cha upendo huu pia kinafunuliwa katika uhusiano wa karibu na Mungu. Sio tu kuhusu kufuata sheria au kutimiza wajibu, lakini kuhusu kuendeleza uhusiano hena wenye nguvu, ambapo kila siku ni fursa ya kujua tabia na njia za Mungu kwa undani zaidi. Haya ni pamoja na kutafakari mafundisho ya Biblia, kutafakari uumbaji wake na kuthamini uwepo wake katika hali zote. Upendo huu unapokuwa wa kweli, unabadilisha mtazamo wetu wa ukweli na kuruhusu hata nyakati za shida au maumivu kueleweka kama sehemu ya mpango wa kimungu, wito wa kuamini kwa undani zaidi na kutegemea kidogo nguvu zetu wenyewe. Kumpenda Mungu zaidi ya yote pia ni upendo unaofanya kazi, ambao hutafsiri katika vitendo thabiti na thabiti. Yohana anasisitiza kwamba upendo wa kweli si wa kupita kiasi. Inajidhihirisha katika utunzaji, haki, subira na uadilifu katika kila mwingiliano, kila chaguo la kiadili na kiadili, kila tendo la fadhili na kila uamuzi wa kudumisha ukweli katika uso wa magumu. Hata wakati hakuna mtu anayetazama, ni maonyesho ya upendo huu. Sio tu matendo makuu, lakini uthabiti wa kila siku, upatanisho unaoendelea kati ya mawazo, nia na matendo ambayo yanaonyesha kwamba moyo umeelekezwa kwa Mungu kweli. Hatimaye, upendo huu wa kina unathawabisha katika asili yake. Inajenga utulivu wa ndani usio na hali ya nje, hutoa amani katika uso wa shida na kubadilisha mtazamo wa mtu wa maisha, kufunua uzuri na kusudi hata katika hali rahisi.
Kumpenda Mungu zaidi ya yote humaanisha kutembea kila siku tukitambua kwamba uhai wetu si wetu, bali ni zawadi ya kuishi kupatana na yule aliye chanzo cha upendo na hekima yote. Kwa kufanya upendo huu kwa kipaumbele cha juu zaidi, kila kitu kingine huanguka kwa kawaida, na utaratibu wa kila siku unakuwa maonyesho ya kuendelea ya ibada, uaminifu na heshima, kuweka msingi imara kwa vipimo vingine vyote vya maisha ya kiroho. Pende jirani yako kama nafsi yako. Kumpenda jirani yako kama wewe mwenyewe ni kanuni kuu katika mafundisho ya Yohana na inawakilisha moja ya nguzo za maisha ya Kikristo. Amri hii haikomei kwa tendo rahisi la wema wa pekee. Inadai mabadiliko makubwa ya moyo na akili, mabadiliko katika jinsi tunavyoona na kuingiliana na ulimwengu unaotuzunguka. Kupenda jirani zetu kuna maanisha kuona ndani ya wengine uonyesho wa thamani yetu wenyewe tuliopewa na Mungu, tukitambua kwamba kila mtu amebeba ndani ya adhama na utata wa uumbaji wa Mungu. Upendo huu si wa kijuju wala hautegemei mitazamo, mwonekano au manufaa. Ni upendo unaojidhihirisha bila kujali urahisi, kujitolea kwa daima kwa uelewa na huruma. Kufanya aina hii ya upendo katika maisha yetu ya kila siku kunahitaji uangalifu wa mara kwa mara. Inamaanisha kusikiliza kwa subira, kuelewa bila uamuzi wa haraka, kutoa msaada inapowezekana, na zaidi ya yote, kutenda kwa haki na kwa heshima. Kuwapenda wengine kunahusisha kutambua kwamba kila mtu ana hadithi yake mwenyewe, maumivu yake mwenyewe, kufadhaika na mapungufu, na kwamba jukumu letu si kuwadhibiti au kuwarekebisha, lakini kutembea pamoja nao, kupanua uelewa na msaada. Upendo huu haukomei kwa ishara kuu. Inajidhihirisha kwa vitendo vidogo, kwa jinsi tunavyowatendea wale tunaoshirikiana nao kila siku. Tabasamu sahili, neno la kutia moyo, tendo la fadhili katikati ya machafuko, yote haya ni uonyesho wa upendo ambao Yohana anatuhimiza kusitawisha. Zaidi ya hayo, kuwapenda wengine kama sisi wenyewe kunahitaji kujitambua. Haiwezekani kutoa upendo wa dhati kwa wengine bila kwanza kutambua na kuheshimu thamani yetu wenyewe. John anatukumbusha kwamba kujipenda kwa usawa ndiko msingi wa kuwapenda wengine. Ikiwa tunajidharau, hatuwezi kuona na kuthamini wengine vya kutosha. Upendo huu wenye usawaziko hutafsiri kuwa uvumilivu wa kibinafsi, kuelewa mapungufu ya mtu mwenyewe na nia ya kukua kibinafsi. Kwa kusitawisha uhusiano huu wa ndani wenye afya, kupenda wengine huwa asili, kwa sababu hatutafuti kwa wengine kutimiza mahitaji yetu wenyewe, lakini badala yake usemi safi wa utunzaji na huruma. Athari ya kuishi kwa amri hii ni kubwa na ya mbali. Tunapochukua mtazamo wa upendo wa dhati na wa daima kuelekea wengine, tunabadilisha si utaratibu wetu tu bali pia mazingira yanayotuzunguka. Mwingiliano hauchochewi tena na ubinafsi, woga au ushindani, lakini badala yake huonyesha ushirikiano, heshima na mshikamano.
Aina hii ya upendo huunda mzunguko wa adili. Kwa kuwatendea wengine kwa heshima na wema, tunahimiza usawa na kuanzisha mahusiano ya kina yenye maana zaidi. Ni mchakato wa ujenzi wa kila siku ambapo kila chaguo na hatua hubeba uwezo wa kudhihirisha uwepo wa Mungu katika maisha ya wengine na katika maisha yetu wenyewe. Kumpenda jirani yako kama nafsi yako pia kunahitaji nidhamu ya kiroho. Ni muhimu kutafakari daima juu ya mitazamo yetu, kutambua nyakati tunaposhindwa na kutafuta marekebisho kupitia sala, kutafakari na mazoezi ya mara kwa mara ya wema. Yohana haonyeshi amri hii kama pendekezo, lakini kama njia muhimu ya uzima na Mungu. Anatualika tushinde hisia za ubinafsi, hasira na kutojali, na badala yake tuwe na subira, uelewaji na msamaha. Upendo huu haupuuzi migogoro au matatizo. Kinyume chake, inajidhihirisha kwa usahihi zaidi wakati wa changamoto. Wakati mwelekeo wa asili ungekuwa kujiondoa au kujibu kwa uhasama. Kutenda amri hii hubadilisha mtazamo wetu wa ulimwengu. Tunaanza kuona kila mtu anastahili kutunzwa na kuheshimiwa bila kujali chaguo au hali zao. Kwa hiyo, kumpenda jirani ni tendo la uhuru, kwa sababu hutuweka huru kutokana na hukumu ya daima, wivu na ulinganisho. Inaturuhusu kupata maisha kikamilifu zaidi. Kila mwingiliano unapokuwa fursa ya kuonyesha neema, subira na upendo tunaopokea kutoka kwa Mungu. Ni mwaliko wa kuishi kwa uhalisi na mshikamano, tukipatanisha maneno na matendo na imani tunayokiri, tukijenga utaratibu ulio na usikivu, heshima na ukarimu. Kwa kuingiza na kutekeleza mafundisho haya, maisha ya kila siku yanakuwa onyesho endelevu la upendo wa Mungu. Kila ishara, kila wazo na kila uamuzi huakisi nia ya kuishi kulingana na mapenzi ya kimungu, tukitambua kwamba upendo wa kweli ni mpana na unaojumuisha watu wote. Sio tu kwa wale walio karibu nasi au wanaotufaa, lakini inaenea kwa wote wanaovuka njia yetu. Kwa hiyo, kanuni ya kumpenda jirani yako kama wewe mwenyewe inajidhihirisha yenyewe si tu kama amri, lakini kama mwongozo wa vitendo kwa ajili ya kujenga maisha bora, yenye usawa na yenye utoshelevu wa kiroho, yenye uwezo wa kumbadilisha yule apendaye na wale wanaopokea upendo huo. Amri hii kutoka kwa Yohana, ilipoishi kwa undani, inaunda utaratibu ambao sio wa kiroho tu, lakini thabiti na wa vitendo. Inaathiri maamuzi, mitazamo na mahusiano, na kufanya kila tendo kuwa fursa ya kutumikia na kudhihirisha upendo wa Mungu, sio juu ya ukamilifu, lakini nia na uthabiti. Baada ya muda, mazoezi haya hubadilisha tabia, huimarisha imani na kuunda maisha yenye amani, huruma na kusudi. Kwa hiyo, kumpenda jirani yako kama nafsi yako ni zaidi ya mafundisho ya maadili. Ni mwaliko wa kila siku wa mabadiliko ya ndani na uzoefu kamili wa kimungu katika kila nyanja ya maisha.
Kuishi katika ukweli. Kuishi katika ukweli ni mojawapo ya kanuni muhimu sana ambazo Yohana anatuletea katika maandishi yake, na harejelei unyofu wa juu juu tu, bali njia ya maisha ambayo inaenea katika matendo, mawazo na maamuzi yetu yote. Ukweli katika muktadha huu sio tu ukweli au lengo, ni ya kimaadili, ya kiroho na ya kimahusiano. Kuishi katika ukweli kunamaanisha kupatanisha kile tunachofikiri, tunachohisi na kuzungumza na jinsi tulivyo kikweli na kupatana na mapenzi ya Mungu. Ni safari ya kila siku ya mshikamano kati ya imani yetu na matendo yetu, ambapo kila chaguo linachunguzwa kwa kuzingatia uaminifu, uadilifu na dhamiri ya maadili. Ukweli huu unahitaji ujasiri, kwa sababu jamii, tabia na hata tamaa zetu mara nyingi hutusukuma kwenye njia ya uongo, kuonekana au urahisi. Yohana anatukumbusha kwamba hatuwezi kujenga maisha thabiti kwa vinyago au maneno matupu. Ukweli ndio msingi unaodumisha imani na uhusiano wetu na Mungu. Tunapochagua kuishi katika ukweli, tunaacha unafiki na udanganyifu. Sio juu ya kuhukumu wengine au kuweka kiwango kigumu, lakini juu ya kuwa wakamilifu ndani yetu wenyewe, kutambua mapungufu na mapungufu yetu bila kujaribu kuficha au kupotosha. Ukweli hutulazimisha kukabiliana na mizozo yetu wenyewe na kutafuta uthabiti kati ya kile tunachodai kuamini na jinsi tunavyoishi. Mazoezi haya ya kila siku ya uaminifu wa kiroho hujidhihirisha kwa njia nyingi. Kwa mfano, jinsi tunavyosimamia mawazo yetu, jaribu linapotokea la kuhalalisha makosa au kujidanganya kuhusu nia yetu. Kuishi katika ukweli kunahitaji tuwe waaminifu kwetu wenyewe, tukitambua wapi tunashindwa na wapi tunaweza kuboresha. Sio juu ya kujiadhibu, lakini juu ya uwazi wa ndani. Zaidi ya hayo, kuishi katika kweli kunaonyeshwa katika maneno na mawasiliano yetu. Yohana anatufundisha kwamba kusema kwa uadilifu hakumaanishi tu kuepuka uongo wa moja kwa moja, bali pia kusema kweli bila kudanganiwa, kutia chumvi au kuacha kukusudia. Lugha inakuwa kielelezo cha uaminifu wetu wa ndani. Kila sentensi, kila jibu na kila mazungumzo ni fursa ya kuishi kwa uadilifu, kuonyesha mshikamano kati ya kile tunachohisi, kile tunachofikiri na kile tunachoeleza. Lakini kuishi katika ukweli huenda zaidi ya nyanja ya mtu binafsi. Pia inajidhihirisha katika maingiliano yetu na ulimwengu unaotuzunguka. Hii inamaanisha kutenda kwa haki hata wakati hakuna mtu anayetazama na kudumisha kiwango cha maadili ambacho hakitegemei idhini ya nje. Yohana anaweka wazi kwamba kweli si jamaa au hali, ni kanuni inayoongoza maisha yetu yote. Tunapoishi, tunaepuka uharibifu wa kimya kimya unaosababishwa na uongo. Uongo, udanganyifu na udanganyifu sio tu kuwadhuru wengine, lakini pia huharibu roho zetu wenyewe. Ukweli, kwa upande mwingine, una athari ya kurejesha.
Hujenga uaminifu, huimarisha mahusiano na hutoa hisia ya uhuru wa ndani. Wale wanaoishi katika ukweli hawahitaji kubeba uzito wa uongo, udanganyifu au kuonekana. Yohana pia anatutahadharisha kuhusu uhusiano kati ya ukweli na nuru. Kuishi katika ukweli ni kuchagua nuru ya Mungu kuliko giza la uongo na udanganyifu. Hii haimaanishi kwamba hatutakumbana na changamoto au matatizo, bali kwamba tutakabili kila hali kwa uwazi, bila kujidanganya au kuunda utetezi wa uongo. Nuru ya kweli hutuangazia njia yetu na kutusaidia kutambua lililo sawa na lililo hatari. Njia hii inahitaji nidhamu na umakini wa kila wakati. Ukweli sio kitu tunachokubali kwa sehemu au mara kwa mara. Lazima iwe sehemu ya utaratibu wetu, ikiathiri kila uamuzi, kila wazo na kila mtazamo. Kutenda ukweli kunahusisha kutafakari kila siku, kujichunguza na kuwa tayari kusahihisha makosa tunapoyatambua. Inatualika kuwa waaminifu si tu kwa Mungu na wengine, lakini zaidi ya yote na sisi wenyewe. Kuishi katika ukweli pia kuna maanisha kukubali udhaifu. Tunapojiweka wazi kwa ukweli, tukikubali mapungufu na udhaifu wetu, tunafungua nafasi kwa ukuaji na mabadiliko. Yohana anatuonyesha kwamba ukweli ni ukombozi. Badala ya kutufunga, inaturuhusu kuishi kikamilifu, kwa uangalifu na kwa kuwajibika. Kila tendo la uaminifu, kila wakati tunapochagua kuwa wa kweli, huchangia katika kujenga maisha yanayopatana na kanuni za kimungu. Uadilifu unaotokana na kuishi katika kweli huimarisha imani yetu, kwa sababu tunajifunza kutumainia haki na hekima ya Mungu, tukitambua kwamba yeye anajua kila undani wa mioyo na nia zetu. Hatimaye, kuishi katika ukweli ni chaguo linalohitaji ustahimilivu. Maisha ya kila siku yamejaa vikengeusha fikira, vishawishi vya kuficha dosari au kuwasilisha taswira yetu bora. Yohana anatualika kupinga vishawishi hivi na kubaki imara katika unyofu, tukikuza uhalisi kama mazoea yenye kuendelea. Kila wakati tunapochagua kuwa wa kweli, iwe kwa mawazo, maneno au matendo, tunatengeneza maisha ambayo yanamheshimu Mungu na kuakisi nuru yake ulimwenguni. Kwa hiyo, kuishi katika ukweli ni zaidi ya kanuni ya maadili. Ni mtindo wa maisha unaobadilisha roho, kuimarisha imani na kuongoza kila hatua kwenye safari ya kiroho na kufanya kila siku kuwa fursa ya kujipatanisha na Mungu, sisi wenyewe na ukweli unaotuzunguka. Shika amri za Mungu. Kushika amri za Mungu ni kanuni inayoenea katika maandiko yote, msingi muhimu kwa wale wanaotafuta maisha yenye utoshelevu kupatana na Muumba. Katika kitabu cha Yohana, umuhimu wa kutii amri haujawasilishwa kama wajibu mkavu au orodha ya sheria zinazopaswa kufuatwa kimantiki, bali kama onyesho hai la upendo na uaminifu kwa Mungu. Utii kwa kweli ni itikio la kawaida la kuelewa wema, haki na hekima ya Mungu.
Na hujidhihirisha katika jinsi tunavyoendesha mawazo, maneno na matendo yetu kila siku. Kushika amri ni zaidi ya tendo la pekee, ni kuunganisha kanuni za kiroho katika maisha yetu ya kila siku, kuruhusu kila uamuzi kuakisi tabia ya Mungu. Hili lamaanisha kuishi kwa ufahamu, utambuzi na uangalifu, daima kuchagua kile kinachojenga na kukuza maisha kulingana na mapenzi ya Mungu, kuepuka kila kitu kinachoongoza kwenye uharibifu, migogoro au kutengwa na Mungu. Amri hutumika kama dira ya kimaadili na kiroho. Zinaweka mipaka iliyo wazi, lakini pia hutuongoza kwenye njia ya amani, haki na uadilifu. Wakati mtu anapoamua kushika amri kwa uangalifu, anajiweka mbali na msukumo, ubinafsi na mvuto wa nje ambao unaweza kutupotosha kutoka kwa kusudi letu kuu. Kumtii Mungu hakumaanishi kukandamiza uhuru, bali kutumia kwa hekima. Uhuru bila mwelekeo, bila kurejelea ukweli wa kimungu, unaweza kwa urahisi kusababisha makosa, kuchanganyikiwa na maumivu. Hii ndiyo hasa kwa nini amri zipo: kuongoza maisha ya mwanadamu, kuunda utaratibu katika machafuko na kuonyesha kwamba furaha ya kweli na utimilifu hautokani na kuridhika kwa muda kwa tamaa, lakini kutoka kwa kupatana na mapenzi ya milele ya Mungu. Kushika amri pia kuna maanisha nidhamu ya mara kwa mara na uangalifu unaoendelea juu ya tabia ya mtu mwenyewe. Kila tendo, kutoka kwa kile mtu anachofikiri ndani hadi kile anachosema na kufanya, lazima kitathminiwe kwa kuzingatia mafundisho ya kimungu, sio tu juu ya vitendo vya nje, lakini juu ya mabadiliko makubwa ya moyo na akili. Yohana anakazia kwamba upendo kwa Mungu unaonyeshwa katika utii. Haitoshi kukiri imani au kuamini kiakili. Imani ya kweli ni haina inaonyeshwa kupitia kushika amri. Kila ishara, kila chaguo na kila uamuzi hivyo huwa fursa ya kufanya mazoezi ya uaminifu. Kutii amri huruhusu tabia ya Mungu kuakisiwa katika maisha yetu na kutufanya mashahidi walio hai wa uwepo wake na hekima. Zoezi la kushika amri pia hutoa usalama wa kiroho na utulivu katika ulimwengu ulio na hali ya kutokuwa na uhakika na mabadiliko ya mara kwa mara. Kanuni za kimungu hufanya kama msingi thabiti. Yanatoa uwazi wa kiadili na kutusaidia kutambua kati ya lililo jema na linalodhuru. Kutii amri hutuweka imara katika kweli za milele na kutuzuia tusijipoteze wenyewe katika njia za uongo au za muda ambazo huahidi furaha lakini huleta utupu. Kushika amri sio tu kuepuka makosa, ni kuchagua maisha, amani na usitawi wa kiroho unaotokana na uhusiano wa karibu na Mungu. Kila amri ina ndani yake ahadi, njia ya ulinzi, ukuaji na utimilifu ambayo inajidhihirisha pole pole kwa wale wanaojitolea kuzitenda. Kipengele kingine muhimu ni kwamba kushika amri kunakuza maelewano katika mahusiano ya kibinadamu.
Yohana anaonyesha kwamba amri hazihusu tu uhusiano wa moja kwa moja na Mungu bali pia zinaunda tabia ya kijamii. Wakati mtu anatenda kwa uadilifu, haki, heshima na upendo, kwa kufuata kanuni za kimungu, hutengeneza mazingira ya uaminifu na usalama karibu naye. Utiifu kwa amri, kwa hiyo, haujatengwa, inasikika katika nyanja zote za maisha. Watu wanaoishi kulingana na amri hupata mshikamano kati ya imani na matendo, wakiepuka migongano ambayo inaweza kuzalisha migogoro, majuto au hatia. Kila chaguo sahihi huimarisha dhamiri na kumleta mtu huyo karibu na maisha ya utimizo wa kiroho. Kushika amri za Mungu kunahitaji uvumilivu, kutafakari na kujitolea kila siku. Si jambo linalofanywa mara kwa mara au linapofaa tu. Ni mchakato unaoendelea, unaohusisha uangalifu wa mara kwa mara kwa mawazo, maneno na mitazamo ya mtu. Inamaanisha kutathmini daima ikiwa matendo yetu yanafuata kanuni za haki, upendo na kweli inayofundishwa na Mungu. Mtu anapojitolea kwa mazoezi haya, maisha hubadilika polepole, kwa sababu utii huzalisha utambuzi, hekima na uwezo wa kupinga majaribu. Kushika amri, kwa hiyo, ni njia ya mabadiliko ya ndani ambayo husafisha tabia, huimarisha imani na kumleta mtu karibu zaidi na kusudi la Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Inamaanisha kuishi kwa uangalifu, kuwajibika na kupatana na Muumba, kuruhusu nuru ya Mungu iongoze kila hatua. Dumu katika imani. Kudumu katika imani ni mazoezi ya kila siku ambayo yanahitaji zaidi ya imani rahisi. Inahitaji kujitolea, kuadibu na kumwamini Mungu daima, hata katika hali zenye changamoto nyingi. Imani si hisia ya muda mfupi, bali ni nguvu hai ambayo hututegemeza wakati ulimwengu unaotuzunguka unaonekana kutokuwa thabiti na usio na uhakika. Yohana anatukumbusha kwamba imani ya kweli inadhihirika katika kuendelea, katika uwezo wa kuweka mioyo yetu imara katika Mungu bila kujali hali, na katika nia ya kutokubali kuvunjika moyo au mashaka. Kudumu katika imani kunamaanisha kutambua kwamba vikwazo si ishara za kuachwa na kimungu, bali ni fursa za kuimarisha uhusiano wetu na yeye, kuelewa ahadi zake kwa undani zaidi na kusitawisha uthabiti wa kiroho. Tunapozungumza juu ya uvumilivu, ni muhimu kuelewa kwamba imani haiondoi matatizo, lakini inatupa zana za kukabiliana nayo. Moyo unaodumu katika imani hujifunza kuyaona magumu kama hatua za ukuaji. Kila changamoto, kila jaribu ni fursa ya kutumaini hata zaidi usimamizi wa Mungu na kuwa na subira. Uvumilivu sio tu kungoja mambo yawe bora, lakini kutenda kulingana na kanuni za kimungu hata wakati matokeo ya haraka hayaonekani. Ni kudumisha utimilifu, sala na tumaini, hata wakati ulimwengu unatoa sababu za kukata tamaa. Yohana anasisitiza kwamba imani lazima iwe na nguvu, si hali ya kupita kiasi, Lakini mazoezi ya mara kwa mara ambayo yanajidhihirisha katika uchaguzi, mitazamo na jinsi tunavyohusiana na wengine na kwa Mungu mwenyewe. Imani ya kudumu inatufundisha pia kuthamini ukimya na kutafakari. Katika nyakati ngumu, wakati kila kitu kinachotuzunguka kinaonekana kuporomoka, uvumilivu unafichuliwa katika uwezo wa kubaki imara, kutafakari neno la Mungu na kuweka ndani mafundisho yake. Ni katika nafasi hii ya utulivu ndipo imani huimarishwa, kwa maana inatuwezesha kuelewa kwamba kila gumu lina kusudi na kwamba subira si kupoteza wakati, bali ni uwekezaji wa kiroho unaozaa matunda ya kudumu. Yohana anaonyesha kwamba imani yenye kudumu huzalisha amani ya ndani ambayo haitegemei hali za nje. Hata wakati matukio yanapoenda kinyume na mipango yetu, wale wanaovumilia hupata faraja katika uhakika kwamba Mungu yuko na anatenda, akifanya kazi katika hali zote kwa manufaa ya wale wanaompenda. Jambo lingine la msingi la kudumu katika imani ni tumaini lisilotikisika katika ahadi za Mungu. Uaminifu huu si upofu. Inatokana na ujuzi wa maandiko, kutafakari mara kwa mara, na uzoefu wa kuhisi mkono wa Mungu ukiongoza kila hatua. Yohana anatualika tukubali tumaini hili hata wakati ulimwengu unatokeza kutokuwa na uhakika. Imani ya kudumu inajidhihirisha katika kutambua kwamba wakati wa Mungu sio wakati wetu na kwamba matunda ya maombi yetu yanaweza yasionekane mara moja. Hata hivyo, kwa kudumisha imani, kusitawisha sala, kusoma Biblia na kufanya mema, tunatokeza ardhi yenye rutuba ambapo usimamizi wa kimungu unaweza kujidhihirisha kikamili. Kudumu katika imani pia kunamaanisha kupinga kishawishi cha kuvunjika moyo na woga. Wakati mashaka yanapotokea kuhusu kusudi la maisha au uwepo wa Mungu katika nyakati za shida, imani hutupatia uhakika wa kutia nanga. Yohana anaonyesha kwamba imani yenye kudumu ni ile isiyoyumba-yumba licha ya kutokuwa na uhakika, bali hupata nguvu katika uhakika kwamba Mungu ni wa kudumu, mwenye rehema na mwenye haki. Kila siku iliyoishi kwa ustahimilivu ni fursa ya kuimarisha dhamira hii, ili kuthibitisha tena kwamba haijalishi nini kitatokea, imani inabaki thabiti na hai. Zoezi la kudumu katika imani hubadili si tu uhusiano wa mtu na Mungu bali pia mtazamo wa mtu kuhusu ulimwengu unaomzunguka. Wale wanaodumisha imani thabiti hujifunza kuona maisha kwa mtazamo tofauti, wakitambua kwamba kila hali, hata iwe ngumu jinsi gani, ina maana na somo la kiroho. Joao anasisitiza kwamba mazoezi haya hutokeza uthabiti wa kihisia, utulivu na hekima, kwa sababu wale wanaovumilia wanaelewa kwamba maisha ni mchakato unaoendelea wa kujifunza na kukua. Ukuaji wa imani si wa papo hapo, hutokea hatua kwa hatua, siku baada ya siku, kwa nidhamu, maombi na kutafakari mara kwa mara.
Hatimaye, kudumu katika imani kunamaanisha kuelewa kwamba safari ya kiroho ni ndefu na inahitaji kujitolea, sio juu ya wakati uliotengwa wa ibada, lakini mtindo wa maisha. Inahusu kuendelea kumpenda Mungu, kutumainia ahadi zake, kutenda mafundisho yake na kudumisha tumaini hata wakati yote yanaonekana kupotea. Yohana anatukumbusha kwamba imani ya kweli haipimwi tu kwa yale tunayohisi wakati wa amani, bali hasa kwa nguvu tunazobaki nazo tukiwa imara wakati wa majaribu. Ustahimilivu huimarisha roho, hutengeneza tabia na huhakikisha kwamba bila kujali dhoruba, nafsi inabakia isiyotikisika, iliyokita mizizi katika uhakika kwamba Mungu yupo na anafanya kazi daima katika maisha yetu. Epuka dhambi na chagua nuru. Kuepuka dhambi na kuchagua nuru ni mojawapo ya mafundisho ya kina sana ambayo Mtume Yohana anatuachia, na inaenda mbali zaidi ya orodha rahisi ya tabia za kufuata. Ni mwongozo unaohusisha ufahamu, utambuzi na mabadiliko ya mara kwa mara ya ndani. Dhambi, kwa mtazamo wa Kibiblia, sio tu kitendo cha kufanya kitu kibaya, lakini inawakilisha kila kitu kinachotutenganisha na ushirika na Mungu, kinachoficha maono yetu ya kiroho na kutuzuia kuishi kwa uadilifu na utimilifu. Hujidhihirisha kwa njia za hila na mara nyingi za kimya, kupitia mawazo, matamanio na chaguzi zinazoonekana kuwa zisizo na madhara, lakini ambazo pole pole huharibu roho na kudhoofisha imani. Kuchagua nuru kwa hiyo ni kitendo cha makusudi cha kuzingatia na kujitolea kwa kile kilicho kizuri, cha haki na safi. Inatafuta kupatanisha moyo, akili na matendo yetu na mapenzi ya Mungu. Kuishi uchaguzi huu kunahitaji uangalifu wa mara kwa mara. Ni muhimu kuelewa kwamba si tu kuhusu kuepuka dhambi zilizo wazi, lakini pia kuhusu kutambua mitazamo hiyo ambayo kwa asili yao ya hila hutupeleka mbali na njia ya mwanga. Kwa mfano, hisia kama vile wivu, kiburi, hasira na ubinafsi zinaweza kuonekana kuwa za kawaida na hata haziwezi kuepukika, lakini Yohana anatukumbusha kwamba maisha ya kweli katika Mungu yahitaji kuchunguza na kubadili mambo hayo. Ni kupitia kujijua na kujichunguza ndipo tunaweza kutambua mielekeo hii na kuchagua kutenda kulingana na mwanga. Mchakato huu si wa papo hapo na unadai uvumilivu, nidhamu na zaidi ya yote kuamini mwongozo wa Mungu. Kuchagua nuru pia kunamaanisha kuelewa kwamba kila uamuzi, hata uwe mdogo jinsi gani, una matokeo ya kiroho. Mwanga sio tu dhana ya kufikirika, ni uwepo wa Mungu katika matendo, mawazo na hisia zetu. Tunapochagua nuru, tunajitolea kwa ukweli, wema na haki, na hii inaonekana katika jinsi tunavyohusiana na ulimwengu unaotuzunguka. Kila neno, kila ishara, kila chaguo la kimaadili huwa dhihirisho la nuru tunayofuata. Kitendo cha kuchagua mwanga ni, kwa hiyo, zoezi la kila siku linalohitaji kuzingatia kile tunachotumia, kile tunachofikiri na kile tunachoshiriki. Ni kutambua kwamba kila kitu kinachotuleta karibu na dhambi hututenganisha na maisha tele ambayo Mungu anatupatia, na kwamba kila chaguo makini kuelekea nuru huimarisha roho zetu. Njia ya nuru inahusisha pia kupinga vishawishi kwa uangalifu. Yohana anatufundisha kwamba siku zote ulimwengu hutokeza vikengeusha fikira, raha za mara moja, na njia rahisi ambazo huahidi uradhi lakini hatimaye huongoza kwenye giza la kiroho. Kuepuka dhambi sio tu juu ya kujiepusha na matendo mabaya, lakini pia juu ya kuelewa asili ya udanganyifu ya majaribu haya na kukuza utambuzi ili kutambua kile kinachotumikia kweli, wema na kusudi la Mungu. Ni mapambano ya ndani ya kimya kimya ambayo yanahitaji tafakari na ujasiri. Kila wakati tunapokataa kujitoa kwa kile kinachotutenga na nuru, huimarisha imani yetu na uhusiano wetu na ule wa Mungu. Zoezi la kila siku la kuchagua nuru pia hujidhihirisha katika jinsi tunavyojihusisha na wengine. Kuchagua nuru kunamaanisha kutenda kwa huruma, hisia mwenzi na haki, hata wakati ulimwengu unaotuzunguka unaonekana kuhimiza kutojali au jeuri. Kwa kuishi kupatana na nuru, tunakuwa vielelezo vya upendo wa Mungu, si kwa maneno tu, bali katika matendo yanayoonyesha usafi, unyofu na uadilifu. Ni uamuzi wa kuwa mwaminifu kwa kanuni za kimungu hata katika hali ngumu, kudumisha uadilifu wakati hakuna mtu anayetazama, kutoa fadhili hata kama hakuna usawa. Hatimaye, kuepuka dhambi na kuchagua nuru pia ina maana ya kutambua haja ya mabadiliko ya ndani ya kuendelea. Haitoshi tu kukimbia uovu, ni muhimu kusitawisha wema, tukijaza maisha yetu na mitazamo inayoakisi nuru ya Mungu. Kila wazo jema, kila tendo la haki na kila dakika ya kutafakari kiroho huimarisha nuru ndani yetu, hutufanya tuwe na ufahamu zaidi, wenye msingi zaidi na kushikamana zaidi na kiini cha kimungu. Ni mchakato unaohitaji nidhamu, lakini unaoleta uhuru, uwazi na amani. Ni chaguo la kuishi kikamilifu kwa kusudi na kupatana na Muumba, tukitambua kwamba nuru si jambo bora tu, bali ni uhalisi ambao unaweza kuongoza kila kipengele cha maisha yetu ya kila siku, kuunda tabia zetu na kubadilisha maisha yetu kuwa kitu cha maana na cha milele. Ungama na utubu. Kukiri na kutubu ni kanuni za kimsingi ambazo Yohana anatutolea kama sehemu muhimu ya maisha ya kiroho. Anatufundisha kwamba unyenyekevu mbele za Mungu ndio ufunguo wa kudumisha uhusiano wa kweli na wa kina pamoja na Muumba, na kwamba kukiri makosa yetu si ishara ya udhaifu, bali ni ujasiri na unyofu. Kukiri hakuishi tu kwa maneno ya pekee, bali kunahusisha kujichunguza kwa kina ndani yetu wenyewe. Uchunguzi wa uaminifu wa kile kinachotutenga na mapenzi ya Mungu, maadili aliyotufundisha na nuru anayotaka kukaa ndani ya mioyo yetu.
Ni mchakato unaohitaji ujasiri, kwa sababu kukiri ni lazima kwanza tukubali wenyewe kile ambacho mara nyingi tunajaribu kuficha au kuhalalisha. Toba, kwa upande wake, ni matokeo ya asili ya maungamo ya kweli, sio tu hisia ya muda ya majuto au hatia ya kitambo, lakini mabadiliko ya kweli na ya kufahamu ya mwelekeo. Kutubu kunamaanisha kugeuza mioyo yetu, kubadilisha mawazo, mitazamo na tabia zetu, kuacha yale yanayozuia safari yetu ya kiroho na kuishi maisha yanayopatana na kanuni za Mungu. Yohana anakaza kusema, kuungama na kutubu kuna uhusiano wa karibu sana na msamaha wa Mungu, kwani yeye ni mwenye haki na mwenye huruma, tayari kuwarejesha wale wanaomwendea kwa unyofu na unyenyekevu. Ni kupitia mchakato huu ndipo tunaweza kupitia upya kila siku, kujiweka huru kutoka kwa mizigo ya kihisia, ya kiroho na hata ya kimwili ambayo dhambi na uasi hujilimbikiza katika maisha yetu. Katika maisha yetu ya kila siku, mara nyingi tunakutana na mapungufu madogo au makubwa. Siku fulani huenda zikawa na mawazo machafu, maneno yanayosemwa wakati wa joto, matendo yanayochochewa na ubinafsi au kutotenda jambo ambalo linaumiza wengine. Kila moja ya hali hizi inatoa fursa ya kufanya maungamo na toba. Sio tu kuhusu kukiri kwamba kuna kitu kilikuwa kibaya, bali ni kumruhusu Mungu kubadilisha kushindwa huko kuwa kujifunza na kukua. Yohana anatufundisha kwamba hatuwezi kujidanganya wenyewe kwa kufikiri kwamba mikengeuko midogo haina maana. Kila tendo, wazo au upungufu unaotutenganisha na nuru ya kimungu lazima ukabiliwe na uaminifu na ujasiri. Mchakato wa kuungama unahitaji uangalifu, uchunguzi wa ndani na moyo wa kweli. Zaidi ya hayo, kuungama na kutubu haimaanishi tu kumgeukia Mungu wakati wa shida au tunapohisi hatia kubwa. Ni mazoezi ya kila siku yanayoendelea ambayo yanapaswa kuwa sehemu ya utaratibu wetu wa kiroho. Yohana anatuonyesha kwamba kwa kudumisha zoea hili, tunatengeneza uhusiano wa kudumu pamoja na Mungu, tukimruhusu atuongoze kwa uwazi zaidi, kuangazia hatua zetu na kuimarisha dhamiri yetu ya kiadili. Kuungama kila siku hutulinda dhidi ya kutojali kiroho na mwelekeo wa asili wa kibinadamu wa kuhalalisha kushindwa kwetu au kuzoea mifumo hatari ya tabia. Kwa kukiri mapungufu yetu, hatukubali tu hitaji la Mungu maishani mwetu, bali pia tunatoa nafasi kwa ajili yake ili atubadilishe ndani, akitengeneza akili, hisia na tabia zetu. Toba ya kweli pia inahusisha uamuzi wa fahamu wa kutorejea makosa uliokiri. Yohana anasisitiza kwamba Mungu hasamehe tu, bali pia anatazamia wale wanaotubu kujitolea kubadilika. Mabadiliko haya si ya papo hapo, kwani mazoea, mawazo na mitikio yetu hubeba alama za zamani. Hata hivyo, mazoezi ya mara kwa mara ya kukiri na toba huturuhusu, siku baada ya siku, kusonga karibu na maisha kamili na ya kiroho. Ni mchakato wa ukuaji unaoendelea ambapo kila hatua, kila tafakari na kila badiliko thabiti ni ushahidi wa imani haina tendaji. Kukiri na kutubu, kwa hiyo, ni zaidi ya matendo ya pekee. Ni nguzo zinazotegemeza utaratibu wetu wa kiroho, hutuunganisha na Mungu na kuturuhusu kuishi kwa utambuzi, amani na kupatana na ukweli wa kimungu. Kwa maana hii, tunaweza kuelewa kwamba kitendo cha kukiri na kutubu pia ni kitendo cha uhuru. Kwa kukiri, tunaondoa mzigo wa kunyamaza, kukata au kuhesabiwa haki. Kwa kutubu, tunachagua kwa uangalifu njia ya uzima ambayo hutuleta karibu na nuru, hekima na upendo wa kiungu. Yohana anatukumbusha kwamba uzoefu wa Mungu unakuwa makali zaidi, wa kweli na wa kuleta mabadiliko tunapojiruhusu kuathirika huku tunapokubali makosa yetu na kuchagua mabadiliko. Ni mzunguko unaoendelea wa kutafakari, mabadiliko na kufanywa upya ambayo huimarisha si imani yetu tu bali kuwepo kwetu kwa ujumla, na kuunda moyo safi, akili safi zaidi na maisha yanayopatana zaidi na kanuni za kiroho. Kukiri na kutubu, kwa hiyo, ni zaidi ya pendekezo. Ni mwaliko wa kila siku wa kuishi kwa uangalifu, uaminifu na uhusiano na Mungu. Kila dakika ya kujichunguza, kila neno linalosemwa katika maombi, kila uamuzi wa kubadilika huimarisha uwepo wa Mungu katika maisha yetu na hutuleta karibu na utimilifu wa kiroho ambao Yohana anasisitiza sana. Mchakato unaotuweka huru kutoka katika vivuli vya ubinafsi, ujinga na kiburi, kuruhusu nuru ya Mungu kuongoza hatua zetu na kubadilisha utaratibu wetu kuwa tafakari ya kweli ya imani na upendo. Ikiwa video hii ilikuhimiza na kukufanya utafakari maisha yako ya kila siku na Mungu, hakikisha umejiandikisha kwa kituo sasa. Hapa utapata mafundisho zaidi ya Kibiblia ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako siku baada ya siku. Washa kengele ili upokee masasisho yote ya hivi punde na usiwahi kukosa maudhui yoyote yanayoimarisha imani yako. Na ninataka kusikia kutoka kwako. Ni ushauri gani kati ya ushauri wa Yohana utaweka katika vitendo leo? Toa maoni hapa chini, shiriki uzoefu wako na ujiunge na jumuiya hii inayotaka kukua na kuishi karibu na Mungu. Maoni yako ni muhimu sana na yanaweza kuwatia moyo wengine pia.